Lakini mzee, chunga bana.
Eh, bwana, eish, bwana, nasikia mpaka kichwa inaniuma bwana.
Ni nini? Ni nini? Eh?
Nasikia kichwa inaniuma mbaya.
Ni nini shida?
Bwana, hiyo maneno ya huyu mwanamke bwana.
Kai. Pole, utapumzika mzee.
Eh. Wacha nijilase hapa kidogo.
Mzee. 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 Eh? Mzee, pole. Dai. Kwani ni serious? Leta ebuka hata hiyo kitu. Mzee, tulia. Eh? Ni nini shida? Mzee. Eh? Pole pole bana. Mzee. Eh? That's very very bad. Mzee. Ah, mzee. Mzee. Kuja tu tuongee.
Nini unaniambia? I need a peace of mind bwana.
Kuja tu tuongee bana.
Nataka kurelax bwana.
Najua.
Mimi temperature yangu imepanda. In fact, that girl has made me feel so bad, my friend.
Najua. Naelewa.
Na in fact, mimi hata sioni maisha ingine yangu pamoja na yeye. In fact, afadhali nirudie yule bibi yangu mzee yako nyumbani. Sababu kila kitu yote nimefanya, nimemsomesha. Imagine mpaka gari zangu nimewekelea mawe.
Eh?
For real, yani nilikuwa na gari mbili na saa hii hata moja ile imebaki iko parking. Haina mpaka spare. Sababu mdemu amekula pesa yangu zote. Ah, na dakika ya mwisho unasikia ile mambo inanifuata. Sasa mimi hata sitaki kusikia mambo stories za watu sitaki. Wala stories za watu sitaki kusikia kabisa. Me I prefer rather to be alone. I would rather walk alone, my friend.
Eh? Mzee.
Sitaki hiyo mambo ya kukua ati nikiongelesha na huyu mwanamke tena. In fact, amekuwa kama pepa pepa taxi za matatu huko Nairobi upa. Sasa mara ako na Kamau, mara ako na Njoroge, mara ako na Kevin. Sasa wake ni nani? Sasa mwanamke wake, mwanaume wake ni nani? Na in fact amekaa kunichita akiniambia yeye ni wangu. Na all these things zimekuwa zikihappen hapa hapa kwangu. Hapa hapa kwangu. Nalipa rent, nanunulia yeye chakula, nanunulia yeye kuku, maziwa, yogurt, kila kitu na mbai. Na inakuwa tu the last moment he has another guy. What's that? In fact mimi sitaki hata kuongea na yeye tena. Nilikuwa nataka hata ajulikane kwa wazazi wangu. Nimuoe officially. But now hii maneno sasa imekuwa too bad. Too much. Na hata siwezi tena. I can't afford it.
Wow.
Mimi mambo ya hiyo mwanamke sitaki tena.
Kwani mlikuwa na mpango gani naye?
In fact tulikuwa na mpango vile atanizalia mtoto, na hivi sasa ile mtoto, imagine ile mtoto anazaa ni wa Kevin. Imagine mwanaume mwingine ndiye anazalisha huyu mwanamke huyu mtoto. Na huyu mwanamke anakaa kwangu every time. Huyu mwanamke ananiambia ati baby I love you. She need me. She need to give birth to a baby girl to me. Sasa amekuwa beba beba taksi ya matatu. In fact kila mwanaume yote ni wake, nitafanya. In fact I prefer to be alone. To be all alone. I don't need all these issues.
Nikuulize, mlikuwa na mpango gani nyinyi wawili?
Tulikuwa tuna mpango mzuri sana tena sana. Tuoane na anizalie mtoto tukae maisha mazuri. Sasa ile maneno inakuwa ni huyu mtoto hata si wangu. Na in fact nimetumia pesa nyingi sana nikilisha huyu mwanamke. Na saa hii huyu mwanamke ako na wanaume sijui kama 100, na nilikutana naye akitoka shule akiwa hana
Lini hiyo ilikuwa lini?
just some 5 years ago tulikutana naye akiwa hana chochote wala hivi hana mtu wa kumsupport.
Miaka ngapi? Yeah.
Nimemlipia karo ya shule, nimemnunulia mpaka nguo, nimemkombolea mpaka nyumba, mpaka ndio nirudi kumhamishia kwangu. She has been living good. But for now, ile kitu amenifanyia mimi, I rather die. Afadhali hata nikufe, mimi sitaki kumuona mbele yangu tena.
Ona, tulia tu ndio tuongee, wacha tutulie tu kidogo ndio tuongee.
Sitaki kumuona mbele yangu tena. Na wewe ndio umeleta hii maneno yote.
Ah, najua.
Unajua kwanza tulikuwa tunaenda wapi? Unajua tulikuwa tunaenda out, na isitoshe hiyo nywele yake umeona akiwa nayo, anasema inataka kupomolewa tena ijengwe tena. Kuna saruni ati alikuwa amemwambia 2500 na nilikuwa nimejibebea pesa. Hiyo pesa yote hata ameenda nayo kwa pochi yake. Imagine mimi nimepokea hata bila pesa. I have nothing in my pocket. Eh? Huyu mwanamke amekuwa my everything. Na saa hii nimekuja kujua huyu mwanamke alikuwa na mpango ingine ambaye hata sikuwa naelewa. Cause ananiambia mimi ndio namzalisha mtoto, kumbe ana mwanaume yule anampea mtoto. What about that?
Na sasa hivi tunaongea na yeye hivi, tulikuwa tunaenda out na huku, wewe ndio ukakutana na sisi.
Okay, niko na swali moja mzee, kidogo tu nikukatize. Niko na swali moja. Umesema mliachana na bibi yako kwa nini?
Niliachana na bibi yangu sababu ya huyu msichana.
Ni msichana alikwambia umwache ama ni wewe?
Huyu hapana, bibi yangu mimi niliona nimenipea pressure sana, nikaona kama atanifanya maskini with no time. Ana watoto watatu, my friend, na kukita wale watoto ni kibarua kigumu. Mimi nikaona wacha nichukue huu 3 quid mwenye ana mahitaji mingi. Naye siku hizi amekuwa kama matatu za beba beba. Huko Kariobangi akona chari, huku Kasarani akona chari, huku Dandora akona wawili. Mi hata huyu Kevin sijui anakuaga wapi. Huyu Kevin anasema wanakuaga naye. Hata wewe ndio umesoma hizo message. Wewe ndio hata umenifanya nikajua hiyo story yote, sikuwa najua.
Wa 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 wa.
Eh? Wewe ndio umefanya nijue hiyo story yote.
Na sasa bibi yako unasema ni nini iliwakosanisha? Najua mimi sijui.
Mimi bibi yangu alikuwa so much demanding. In fact, mi nilimwacha tu nikaona wacha nitafute 3 quid brother. Nitafute msichana mrembo mzuri young task. Na nilipata na huyu akiwa 19 years. Vile tu alikuwa ametoka shule.
Na hukuona kama unaweza fungwa labda juu ya miaka?
Sasa si in fact alikuwa amemaliza shule na alikuwa 18 and over.
Aha.
Ndio nikamchukua.
Mhm.
Kutoka hapo sasa ndio amekuwa akinipeleka hivi, anataka hiki, anataka kile, anataka hiki, mpaka wacha hivyo.
Mhm.
Ile nyumba tulikuwa tunakaa two bedroom, tulihama tukaenda two bedroom main house.
Aha.
Na mimi nauliza, mimi hata hizo gari zangu huanga zinalala huko nje, parking ya gari ni ya kazi gani?
Kwa nini gari linalala parking?
Inalala huko nje sababu hata iliharibika huko, sina pesa ya kutengeneza, na hiyo ingine niliuza sababu ya huyu msichana. This guy has been too, too bad to me. Hata pesa yangu sijui anachukua akipeleka wapi. In fact, saa hii I'm even running bankrupt. Sina pesa, my friend. I have no coin in my mimi hata hiyo story ya huko Kenya, hiyo world coin ningependa huko nipewe hata ngiri saba zingeniinua hiyo gari yangu nitengeneze irudi kwa barabara.
Mzee, unajua mimi naomba tu utulie kidogo, kidogo tu. Najua ni ngumu.
Nitatuliaje? Nitatuliaje na roho inawaka, ndugu yangu? Nitatuliaje na I'm feeling pain in my heart. How comes? Eh? How comes hiyo chura tu nilimchukua akiwa hata hana nyama? Eh? Na sasa hii naenda hivi akiwa anaonekana mrembo, mimi ndio nimefuga, mimi ndio nimelisha. Eh? Yaani unafikiria aje huyu mwanaume alimuona akiwa kwangu sababu ya hizo vitu? Eh? Vile nimemweka vizuri, venye nimemweka poa mpaka amekuwa na figa, eh? Saa hii sasa ndio wanamtaka. Kitambo hakuwa wangemtaka, walikuwa wamecharara akiwa ametoka shule. Eh? Na saa hii ndipo sasa unaona tulikuwa tumefika step forward vile atanizalia mtoto. Kumbe hata mtoto si wangu, ni wa jirani, my friend. Eh? Na wanaume ako nao kimbao.
Okay.
Hata akifika kwa nyumba uanga anazima tu simu yake.
Okay, nikuulize yeye alikuwa ameambia wazazi wake?
Tulikuwa tuende kwa wazazi ndio tukawajulishe hii ndoa. But hatukuwa tumefika hapo. Sasa alisema kwanza atanizalia, tutaenda na kamtoto huko kwao kakiwa kanatembea. Unaona sasa tulikuwa tumesema maybe some 2 years to come ndio tutaanza arrangement za harusi na nini. But for now unaona zile vitu huyu mwanamke anafanya.
Na nikuulize, mbona ukaendea msichana mdogo?
Eh? Bana, unajua nimekwambia huyu bibi yangu bana amekuwa so demanding. Familia yake imekuwa kubwa. Sasa mpaka watoto wameenda high school. Mimi nilimwachanisha nikamwambia asomeshe au vifaranga wake, mimi siwataki tena.
Au na nikuulize, mbona ungeendea msichana hata kama ako 28, 27 at least
Mimi nilitaka nitafute msichana mtoto mdogo mwenye amemaliza shule ndio nianze life na yeye.
ukachukua mtoto?
Hata kama mimi ni mzee, mimi nimekuwa nikienjoy, lakini sasa yeye amekuwa akinicheza na kuni triple deal. Hata siku nitapo deal, ni kuni triple deal. Na hiyo imekuwa yani yanjagithĩtie kĩene nginya rĩu ndahĩtũka andũ ngona makĩnjaria ngarigwo nĩkĩ. Yani wananiongelelea. Mimi nashindwa wananiongelelea nini? Kumbe huyu bibi yangu tu ndio amekuwa kiguna njia. Mara hata wanaume wanakuja mpaka kwa nyumba yangu asemage ni mabeste zake. Kwanza hebu niambie, beste ni kusema aje? Hiyo ubeste ni kusema aje?
Kwani kuna wanaume wenye alikuwa analeta?
Anakuja nao mpaka kwa hao anasema ni mabeste zake.
Aha.
Mpaka sasa nikiwa si yuko ni mimi nikikuja nampata ati ananiambia huyu ati ni best yake alikuwa amemletea, alikuwa anakuja, alikuwa anapiga story. Hizi story za mabeste mpaka zimenigadisha akili mimi. Simenifanya mpaka hata nikaanza kumshuku.
Na kwani hana kwao?
Akona kwao, lakini wazazi hana. And both of our parents hana. Sasa huyu msichana mimi nilimchukua nikafikiria mimi sasa ni watu wao nitaenda kuambia kuhusu hii ndoa. But all in all, sasa imekuwa too much.
I'm fed up, I'm fed up, my friend.
Na watu wa kwenyu walifurahia wanajua wewe umekuwa na msichana mdogo.
Huyu mama kwangu ndiye alikuwa anajua nilioa msichana Mkamba ambaye ni mdogo, lakini hajaijua ni mgani for one. But sasa sijui hata akimwona atasema aje.
Na nikuulize swali moja, like kuna mtu anajua, watu wa kwenyu wanajua uko na msichana mdogo, uliacha bibi?
In fact, my brother know, even my cousin know, even most of friends wale tumekuwa nao walijua mimi nilitupa yule bibi yangu mzee, nikaoa huyu mdogo. Sasa huyu mdogo ndio nimekuwa nikiishi na yeye, lakini sasa mapresha juu yangu, matension nini, bura bura bura, sitaki kusikia.
Amekukalia.
Ai bwana, ni kandogo na kaninikaria bwana, kamekuwa kubeba ni kama kubeba injini ya gari. Eh? Mara enda hivi, mara enda hivi, mara fanya hivi, mara fanya. Sasa nitafanya aje? What am I going to do? Otherwise, in fact, afadhali hata nikufe nitoke kwa hii ulimwengu. It's better to die than to live in stress all the time na depression. In fact, my friend, it is irritating. Inaumiza sana. Inaumiza sana kukaa na msichana kama huyu na si mwaminifu, na nimekuja kujua leo after 4 years tukiwa tunakaa na yeye na tukiwa tunakaa under one roof. Mimi sikujua na kama hivyo ndivyo alivyo. Wewe ndio ulikuja kufanya nikajua ukweli. Maanake ulidrive zile message zake mpaka zile alivuta zikakuja kwa simu. Umeona hiyo conversation wewe? Umeona hizo conversation zote za hiyo Kevin? Eh? Mpaka ikasemekana mzae anasingiziwa. Eh? Ati Kevin ako na pesa, ati Kevin anamkula tu vizuri. What's that? In fact, si bibi akioleka anachagua mwanaume mmoja anakaa kwake. Anakaa maisha mazuri. Sasa hii ni nini?
We bibi yako huko na za tulikuwa tumeona bibi yako mlikuwa na mrudiane.
Mi naona hata afadhali nirudie huyu bibi yangu na machozi, sababu sasa hapa sasa kimeharibika, kumeharibika my friend.
Ume
Huyu msichana ameenda mpaka na pesa zangu zote. He has gone with all my monies. Ameenda na pesa zangu zote. Sasa nitafanyaje? Hata siwezi enda mahali. I cannot even make any call. I cannot even, yani nikwambie huyu mwanamke amekuwa banki yangu, amekuwa kila kitu yangu, mpaka pesa tukienda na yeye ndiye anataka abebe. Na sasa vile umeona venye ameenda akakimbia. Si umeona akienda akakimbia? Na ameenda na kila kitu yangu, nitafanya? What am I going to do, my friend?
Kwani nini alikuwa anabeba pesa yako?
Yeye ndiye alikuwa na pepa pesa yote yote, 15,000. Saa hii tulikuwa tunaenda out, na alikuwa anasema hizo nywele zake anataka kutengenezwa tena, na in fact ni kunikalia na nikalia, na gari iko garage haijatengenezeka. Sasa mimi hata nashindwa, haya ni maisha gani haya? What sort of a life that I'm living? Hmm? Ni ndiramenya nĩ ta ũngoma kana nĩ ta kĩ. Mwana munini akagia akili, akandia mutwe, akanjũgũgia, yani amenifanya mimi nikuwe hata ni kama siko normal, ni kama mwenda wazimu. Totally because huyu mwanamke ako na zake na zake na zimejificha, ana story mrefu yenye imejificha kaka yule mwanamke. Hata hivyo, hata yule boy alikuwa naye mwisho alisema huu anasaga kusaga kama machini ya kusiaga mahindi, kusaga kusaga. Mi hata nimeisha bro, mimi hata pesa yote ameenda nazo, mpaka hata ATM yangu ndiye anakuwa amebeba. Mimi hata sijui nitarudia wapi, sijui nitasimama vipi, maanake my everything
Kwa sababu ya kila kitu.
hata hiyo gari logbook yake amepandisha na jina yake. What's that?
Yenye iko garage.
Yenye iko garage na hiyo ingine tuliuza, na yeye ndiye alitafuta mteja ndio tukaiuza.
Okay. Okay, nikuulize mliuza gari kwa nini? Ni yeye alikwambia uuze?
Si mashida bro yako yametuzingira everywhere. Kwanza unaona hii wakati wa COVID gari zilikuwa hazifanyi kazi. Gari ikiharibika na haifanyi kazi, hii ukienda garage, hata mwenye garage anakuambia ulipie parking. What's that? Sasa hiyo zile pesa tuko nazo tumetumia. Tulihama kwa ile nyumba tulikuwa tunakaa ya two bedroom, tukaingia two bedroom main house. Sasa hii maisha yote anataka kitanda kikubwa, ni kama sijui wanga wanalala na mashetani ama kwa hiyo kitanda wanalala na nani.
Na si alikuwa anakuweka vizuri?
In fact tumekuwa tukiishi vizuri, lakini saa hii mimi sijui ni nini kinaendelea, sijui kabisa, sijui ni nini kimemshika. Hao wanaume wamemchokora mpaka wamemharibu akili.
Wewe ulikuwa na mpango gani na yeye?
In fact mimi nilikuwa nimeamua nimuoe, tuishi maisha mazuri, na ndipo sasa nilikuwa namsikiza tu, akandiri akisema kitu namsikiza, kila kitu akiniambia nafanya, kila kitu akiniambia. Ndipo sasa niliambia nataka hizo logbook zote zipandishwe na jina yake aweke, niweke hapo, nikafanya vile alisema mpaka hata landlord wetu yeye ndiye anamjua, anijui mimi, na mimi ndio mwenye kutafuta pesa. What's that? Eh? Hiyo ni nini? Huyu msichana ndiye anajulikana kila kitu yangu, ndiye ana own. Mimi sina chochote my friend. Kama saa hii hata ATM yangu Hii ako naye ameweka kwa matiti hapa, kwa matiti hapa. M-Pesa yake yote, hata nikiwekewa pesa kwa nini uanga anasitransfer kwa M-Pesa yake. Hiyo ni nini ndugu yangu? Hata off-road ya gari nikitumia wakati zilikuwa zinatembea vizuri, zilikuwa zinatumwa kwa namba yake. Sasa hiyo ni
Kwani ulikuwa unafanya kazi ya fraud nini?
mimi sasa nasema hizi zile gari zangu mbili sikipeana pesa ile ya siku.
Mhm. Mhm.
So unajua sasa hiyo ni kama off-road.
Mhm.
Sasa ile pesa ilikuwa inatumwa kwa simu yake.
Mhm.
Kila kitu yangu yote imekuwa ni yake. Yaani isipokuwa hata ni vile ile nyumbani yangu ndiye ajui ni wapi. Hata hiyo nyumbani yangu ingekuwa yake. Kila kitu yangu yote imekuwa ni yake. In fact amenikalia mpaka hata sinyambazi. Amenikalia mpaka kila kitu yangu yote imesambaratika, my friend.
We,
Mi hata nashindwa sasa, nitaenda kutafuta hata ndawa sasa. Kichwa inaniuma sana bana. Kichwa inaniuma sana my friend.
we.
Naenda nitafute hata painkiller.
Mzee, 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 sitaki, pole pole bana.
Mzee, wacha nikae chini hata nasikia kichwa inaniuma.
Mimi ni sawa.
Ah, yeah.
Najua mimi sikuwa najua, pole kwa hayo. Mimi sikuwa najua. Mimi sikuwa najua mzee. Eh?
My friend.
Hmm?
My friend.
Amekufyeka kila kitu.
In fact huyu mwanamke ile kitu amenifanyia ungelijua. Mi hata ungeonana na yeye unishikie niue na mkono yangu. Ni chinja huwa nishike na mkono niue. In fact unajua hakuna kitu kibaya, afadhali kuibiwa na mwizi kutoka na huko nje kuliko kuibiwa na yule bibi yako ako kwa nyumba yako. Last time alikuwa ananiambia ati ako na loan, mimi nilikuwa namlipia loan ya 2500 every week na nimelipa 120,000 zake. Mimi hata sijui loan alichukua akafanya nini nazo. Mpaka gari zangu zimeishia tu hapo hapo.
Gari zilikuwa za nini? Ni lori ama ni nini?
Zilikuwa Nissan matatu, moja ilikuwa inafanya hapa Allsops Raunda.
Mhm. Mhm.
Hiyo ingine ilifanya Allsops kutoka Raunda kwenda Junction KAY, na hiyo ingine ilikuwa KAZ.
Mhm.
Sasa hata moja nakwambia iko imesimama garage hapo ikiwa imeharibika. Hii ingine tuliuza ikiwa imesimama. My friend, huyu mwanamke ndio kila kitu. Wacha hivi hata logbook za hizo gari tumepandisha jina yake.
So wewe ulikuwa unataka kurudishia vitu zako, logbook na kila kitu.
What's that? Mimi hata nilikuwa nataka zile vitu zangu ako nazo zangu anipe na tuachane. Na zile vitu zote zake ziko kwangu, achukue aende nazo na aende kabisa. Aende kwa hiyo Kevin mwenye amempachika mimba. Maana yake alikuwa ananidanganyilia mimba ni yangu. Kumbe hata kuna mwanaume mwingine mwenye wamekuwa wakishiriki ngono na yeye.
Mhm.
Na ati anasema huyu mwanaume ndio mtamu, mimi si mtamu. Hiyo ushaisikia wapi wewe? Ati kuna mwanaume mtamu kuliko yule mwingine. Na in fact mimi ndio nimelea hii takataka. Kasia nimelea mpaka nimesomesha atoke shule nikisomesha na pesa yangu.
Kwani wewe ulikuwa unalipa shule?
Mimi ndio si tulikutana naye kutoka tu akiingia college hivi. Mimi ndio nimekuwa nikilipa mpaka shule.
Mhm.
Sasa
Unalipa school fees yake? Mhm.
nilimwoa akiwa hana, he has nowhere to go. He has no one to take care of. Mimi nikachukua all responsibility. In fact nikamtunza, nikamweka kakaa vizuri, na saa hii aambiriki asemezeki. Ndio huyo, ndio huyo, si umemwona? Ndio huyo. Na hata hizo nywele umeona akiwa nazo, anataka kupandisha aweke zingine. Na zile anataka kuweka ni za 2500 na pesa ako nazo hapo kwa pochi yake kwa matiti. Niambie nitafanya aje mzee? Na wacha hivi, ametumia pesa zangu zote na hata anatumia vibaya. Sasa zote zimeisha. I have nothing in my pocket. I have nothing, nothing. It's over now. It's over. Mimi hata mambo yangu na yeye, it's over. Let it be over completely. I don't need any more from her. Wacha hata hizo gari aende nazo ama aende akauze kwa Illuminati sijui.
Na bibi yako mpaka huko unamtumia pesa ya mtoto kwenda hospitali.
Imagine bibi alikuwa anasema pesa, huyu anasema pesa zote. Pesa zote ziko naye, ako na hizo pesa zangu zote. Nitachukuaje pesa kutoka kwa mwanamke nitumie mwanamke mwingine? So nilikuwa mpaka na reject calls, mpaka bibi yangu nilimweka blacklist sababu ya huyu mdem. Sababu ya huyu mdem. Na sasa hii mahali amefika ni ya kwamba kuwa anazaa na mwanaume mwingine na anataka kuzalia kwangu. What's that? Hata we mwenyewe ukajajua hiyo ndio mmefikishana, ati anataka kuzalia kwangu akiwa ananiambia mimba ni yangu, na hapo kwa simu yake umeona hiyo conversation wewe? Si umeona? Si umeona hiyo conversation ya kwamba kuwa hiyo mimba ni ya Kevin?
Mm.
Mi in fact I'm all done with her. Na sitaki mambo yake mara nyingine.
Mm.
Wache ikue na ikue tu hivyo. It's over now. It's over. Mimi simtaki hata kama Hata kama ni wapi nitaenda kwa pastor kuombewa. Ndio hata asikuje kwa mawazo yangu. Unajua Wakamba na kamote wewe? Huyu ni kama alichukua kachuma si kamote. Kachuma.
Haina shida, endelea tu.
Sasa mimi nimeshindwa, nitafanyaje?
Siogope. Mwambie apite huko nyuma. Pita huko nyuma.
Nitashindwa, nitafanya aje?
Wa mzee, pole kwa yale imetendeka. Wacha tutamtafuta. Mimi ningependa tu we mzee. So mimi nakuomba tu utulie tafadhali, tutamtafuta akupatie. Umesema ni logbook na nini na nini?
Kila kitu yangu my friend, huyu mwanamke ameenda na kila kitu yangu. In fact, mpaka hata nataka nimwone tu, hata anipatie pesa yenye naweza kula hapa. Sina kitu bro. Kwa sasa hii nasikia tu tension, nasikia nimehema tu.
Wa pole.
Nasikia nimefika mwisho brother.
Wa pole, amka tu. Uende nyumbani salama.
Hata
Lakini mzee, chunga bana. Ni nini?
bwana, bwana nasikia mpaka kichwa inaniuma bwana.
Ni nini? Eh?
Nasikia kichwa inaniuma mbaya.
Ni nini shida?
Bwana, hiyo maneno ya huyu mwanamke bwana.
Kai. Pole, utapumzika mzee.
Wacha nijilase hapo kidogo.
Mzee. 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 Eh? Mzee, pole. Dai. Kwani ni serious? Leta hebu kata hiyo kitu. Mzee, tulia. Eh? Ni nini shida? Mzee. Eh? Pole pole bana. Mzee. Eh? Mzee, si utulie. Hebu kata hiyo kitu director. Kai, Jesus Christ. Kata. Kata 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 hiyo kitu bana. Mzee. Mzee tulie bana. Si ukate ama unitie nini? Eh? Nini? Kai, mzee. Si utulie bana. Eh? Hebu director, si ukate hiyo kitu ukuje unisaidie. Eh? Mzee. Kai. Kwani it was not ifike hapa mzae. Eh? Mzee bana.